Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Baba, tunasema asante tena, tunakushukuru, tunakuinua. Inua mikono yako tuchukue nafasi ya kumshukuru Mungu tena kwa sababu ya nafasi nyingine tena, kwa sababu ya siku nyingine. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba uhimidiwe, Baba upewe sifa. Tunakutangaza Mungu wa baraka, tunakutangaza mfalme wa amani, tunakutangaza wewe kimbilio, tunakutangaza msaada wa karibu. Utukuzwe Baba yangu na uinuliwe, kwa kuwa wewe ni mwema, sifa ni zako na utukufu ni wako. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini, watu waseme amina. Amen, amen. Niseme umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo ametupatia ya kuweza kupatikana katika siku hii ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tumekuwa tukiendelea wiki hii, tumechunguza baadhi ya mambo kadhaa katika maisha yetu, na ninaamini ya kwamba kupitia maombi kuna vitu vinatendeka katika jina la Yesu. Unahitaji kuamini, maombi inasababisha vitu kutendeka, inasababisha vitu kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Basi Mungu akamuita Musa kwa sababu Mungu amefikia wakati wa kukomboa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mara Mungu anapoanzisha jambo, kila mara Mungu anapotaka kufanya jambo, yeye hutafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hutafuta mtu. Mungu akitaka kufanya kitu, Mungu akitaka kuanzisha jambo, kila mara kusoma kwa Biblia utapata ya kwamba alikuwa anatafuta mtu ili aweze kuanzisha hiyo jambo ama aweze kufanya hilo jambo. Na sasa katika kitabu cha Kutoka 3 kuanzia 7 tumekuwa tukiona ya kwamba Mungu akimfunulia Musa mpangilio alio nao, na pia akielezea Musa jinsi ambavyo hata na yeye ameweza kuhisi na kujua na kuwa na ufahamu kwa ajili ya mambo ambao wana wa Israeli wanapitia. Anamjulisha Musa ya kwamba mambo haya yamenifikia mimi, kilio chao kimenifikia mimi, mateso yao nimeona mimi, na mimi Mungu ninajua mambo ambao watoto wangu wanapitia sio mazuri. Basi Mungu anamfunulia mpango wake, kwa sababu Mungu anataka kuokoa watoto wake. Basi inabidi Mungu atafute mtu wa kumtumia. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi Mungu atafute mtu wa kumtumia. Tumesema kila mara Mungu anapotaka anzisha jambo lazima atatafuta mtu. Anapotaka fanya jambo lazima atatafuta mtu. Anapotaka kufanya kitu lazima Mungu atatafuta mtu. Ukisoma Biblia yote utapata ya kwamba kila mara angefanya jambo alikuwa anainua mtu, alikuwa anachagua mtu, alikuwa anasababisha mtu azaliwe kwa sababu ya kazi ambayo ameweka mbele yake. Na kazi ya kukomboa wana wa Israeli Misri, Mungu anataka kufanya pamoja na Musa. Anatafuta Musa ili waweze kufanya pamoja na yeye katika jina la Yesu. Na Kutoka 3 mstari wa 8 Biblia inasema hivi: nami nimeshuka ni ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Siku ya jana tuliweza kuomba na nilikufunza ya kwamba mkono unamaanisha mamlaka, unamaanisha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, kando na hata nataka kukutuma wewe, hata na mimi ninashuka, uwepo wangu utakuwa pale ili ukuwezeshe kufaulu. Na kile nataka kufanya, nataka kuokoa watoto wangu kutoka kwa mikono ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea asubuhi ya leo, Bwana akuokoe kutokana na mkono wowote ulio na mpango mbaya juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa kuua, mkono wa kuharibu, mkono wa magonjwa, mkono wa shida, mkono wa maovu, mkono wa mabaya yote. Nasema Mungu akuokoe kutokana na mikono hii isifanikiwe kufanya vile ambavyo imekusudiwa kufanya. Kila mkono ambao umeinuliwa katika ulimwengu wa roho kinyume na wewe, asubuhi ya leo natangaza usifanikiwe kufanya vile ambavyo umekusudia kufanya. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12:1, maandiko nasema, basi mfalme Herode akainua mikono yake ili kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamshika Yakobo akamwangamiza kwa upanga. Aliinua mkono wa kuua, aliinua mkono wa kuleta huzuni kwa jamii. Ninatangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kila mkono wa kuinuliwa kinyume na maisha yako hautafaulu katika jina la Yesu, hautafaulu katika jina la Yesu. Mkono wa kifo hautafaulu juu ya jamii yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mkono wa shida, mkono wa mahangaiko, mkono wa usumbufu, mkono wa magonjwa, mkono wa ukosefu, mkono wa madeni, kila mkono wa uharibifu ambao umeinuliwa kinyume na wewe, natangaza utafaulu. Imeandikwa ya kwamba basi akamkamata Petero akamuhifadhi ili aweze kumwangamiza baadaye, lakini kanisa likamwombea Petero, likamwomba Mungu kwa ajili ya Petero, na ule mkono haukufaulu kumwangamiza Petero. Ninatangaza, ninakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana akuokoe na mikono ya wasiokupenda. Bwana akuokoe na mikono ya wasiokutaka. Bwana akuokoe na mikono ya wanaokuwazia mabaya. Bwana akuokoe na mikono ya wanaokupangia mabaya. Mungu akuokoe na mikono ya uadui. Kila mkono ambao umeinuliwa kinyume na wewe, natangaza Bwana akuokoe, aokoe biashara yako, aokoe maisha yako, aokoe huduma yako, akuokoe katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Ikatalabashanda kapaliza kaparia makuta na masanda na babaria mepetele pese petelebebiria rikrabushandarabazanda. Bwana akuokoe na mkono wa kukuletea machungu. Bwana akuokoe na mikono ya kukuletea machozi. Bwana akuokoe na mikono ya kusababisha ulemewe. Bwana akuokoe na mikono ya uganga, mikono ya uchawi, mikono inayokuhangaisha. Natangaza Bwana akuokoe na mikono hii. Akamwambia Musa, nimeshuka mwenyewe, nimeshuka niokoe watoto wangu, nimeshuka niwaokoe kutokana na hii mikono ambayo imewatesa kwa miaka mingi. Hii mikono ya adui imewafanyisha kazi kwa miaka mingi, mikono ya adui imewahangaisha kwa miaka mingi, mikono ya adui imewafinyilia, mikono ya adui imewatesa, mikono ya adui imewafanyia mabaya. Lakini siku ya ukombozi imefika, lakini siku ya ukombozi imefika. Katakapalusa kataria makashanda rakabazanda. Haijalishi mkono umekutesa miaka mingi, haijalishi ni mkono wa aina gani umekuangamiza miaka mingi, natangaza ukombozi siku ya leo, ukombolewe katika Jina la Yesu, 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 ukombolewe kutokana na mikono ambayo imekushikilia usifanye vizuri, ukombolewe kutokana na mikono ambayo imekushikilia usiendelee, ukombolewe na mikono ambayo inapigana na biashara yako, ukombolewe na mikono ambayo inapigana na ndoa yako, ukombolewe na mikono ambayo inapigana na wewe. Na papamuka telasia makatakaseketelebezea rekabashanga rekabazaya yeketelebezete meteteria kibarusa shalabazandarabasika iketelekebezea. Bwana akuokoe, Bwana akuokoe, Bwana akuokoe, Bwana aokoe jamii yako kutokana na mikono ya ulevi inayoangamiza jamii yenu. Bwana akuokoe kutokana na mikono ya ulevi ambayo imeshika watu kwa jamii yenu. Natangaza waachiliwe, natangaza waachiliwe na mikono ya ulevi. Natangaza iachilie jamii yenu, natangaza iachilie mume wako katika jina la Yesu. Mkombolewe kutokana na mikono ya ujinga ambayo imeshikilia jamii yenu. Kombolewe kwa jina la Yesu, kombolewe kwa jina la Yesu, kombolewe katika jina la Yesu, kombolewe katika jina la Yesu, wekwa huru katika jina la Yesu kutokana na mikono ya umasikini, ufunguliwe katika jina la Yesu. Inaamrisha katika ulimwengu wa kiroho kila mikono ya uharibifu ambayo imekamata watu wa kwenu waachiliwe katika jina la Yesu, waachiliwe katika jina la Yesu, waachiliwe katika jina la Yesu, waachiliwe katika jina la Yesu. Ndugu zako waachiliwe, mme wako waachiliwe, mke wako waachiliwe, watu wa kwenu waachiliwe. Inaamrisha waachiliwe, inaamrisha waachiliwe. Mikono ambayo inakushikilia kukurudisha nyuma kimaendeleo, mikono ya kukurudisha nyuma kila wakati, inaiamrisha ikuachiliwe, uachiliwe katika jina la Yesu, uachiliwe katika jina la Yesu, uachiliwe katika jina la Yesu. Kila aina ya mikono inayorudisha maisha yako nyuma, kila mara unaposonga mbele ya kurudisha nyuma, inaamrisha uachiliwe, inaamrisha uachiliwe, inaamrisha uachiliwe. Naimaliza hii mikono nguvu, inaimaliza nguvu mikono yote ambayo imeshikilia maendeleo yako, mikono yote ambayo imeshikilia vitu vyako, inatangaza kwa jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Omba kinyume na kila mikono ambayo inakurudisha nyuma, omba kinyume na kila mikono inayopigana na biashara yako, omba kinyume na kila mikono ambayo imeshikilia vitu vyako, mikono ambayo imeshikilia afya yako, mikono ambayo inakushikilia usiendelee, mikono ambayo inakushikilia usifanye vizuri, mikono ya pingamizi, mikono ya vizuizi, kila aina ya mikono ambayo imeshikilia biashara yako, ndio maana biashara yako ifanye vizuri. Kila aina ya mikono ambayo imekuwa pingamizi kwa maisha yako, kila aina ya mikono ambayo imeshikilia maisha yako, kila aina ya mikono, omba kinyume nayo, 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 katika jina la Yesu. Mikono ambayo imeinuliwa kwa jamii yenu, kuhangaisha jamii yenu, kutesa jamii yenu, inayotoa kwa jina la Yesu, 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 inayotoa kwa jina la Yesu. Kila aina ya mikono ambayo imeinuliwa kwa jamii yenu, ambayo imeinuliwa kwa boma lenu, katika jina la Yesu, mikono ya uganga, mikono ya uchawi, inayotoa kwa jina la Yesu, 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 inayotoa kwa jina la Yesu. Kila mikono ambayo imeshikilia maendeleo yenu, kila mikono ambayo imeshikilia mali yenu, kila mikono ambayo imeshikilia vitu vyenu, inayotoa kwa jina la Yesu, inayotoa kwa jina la Yesu. Ninaomba kinyume na kila mikono, ninaomba kinyume na hii mikono ambayo imeshikilia faida yako, ambayo imeshikilia watoto wako, ambayo imekuwa kizuizi kwa maisha yako, ambayo imekuwa kizuizi kwa maisha yako, ninaomba kinyume nayo.
Rakabashanda rakabashanda rakabashelabukushalabazanda. Kila mikono ya kuinuliwa kinyume na huduma hii inaiangusha kwa jina la Yesu, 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 inaiangusha kwa jina la Yesu. Kila mikono ya wivu inaiangusha kwa jina la Yesu, inaiangusha kwa jina la Yesu. Mikono ya laibonga inaiangusha kwa jina la Yesu, inaiangusha kwa jina la Yesu. Mikono yote iliyo kinyume na huduma hii, ambayo imeinuliwa kinyume na huduma hii, ninaiangusha asubuhi ya leo, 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 ninaiangusha asubuhi ya leo. Mikono ya vizuizi, mikono ya pingamizi, mikono ya kuzuilia watu, ninaisambaratisha, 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 ninaisambaratisha. Naiharibu kwa jina la Yesu, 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 naiangusha. Ninaomba kinyume nayo, ninaomba kinyume nayo, ninaomba kinyume nayo, uachiliwe, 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 vitu vyako viachiliwe, vitu vyako viachiliwe, watu wa huduma waachiliwe, kila mikono ya kushikilia watu katika jina la Yesu natangaza wanaachiliwa, wanaachiliwa kama vile Petro aliachiliwa. Natangaza wanaachiliwa, natangaza wanaachiliwa. Ikatalabasanda, ikatalabasanda, ibakushanda rabasai, rabasanda rabasika, rebo shalabasana, iketelekebezenia, iketelekebezenia, rekababashanda rabasia, rekaboshalabasika, meketelebezeketelia, rekabusa katalabazanda, yakatalabazaya, ipekeseketele, yalushalaba, rekabushalabazika, ibakasalabazaya. Yalabazandarikabazia, meketelebebezeketelebeziria, rikabushalabazanda, yalabazikatelaboria. Unastahili wewe Baba, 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 unastahili wewe Yesu, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili sifa zote Bwana, unastahili utukufu wote Bwana, unastahili heshima zote Bwana. Wewe ni Mungu, ninakutukuza. Wewe ni Baba, ninakuinua. Natangaza ukuu wako Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako. Ninakutukuza ewe Mungu, ninakuinua ewe Mfalme. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana. Inua sauti yako, tangaza mkono wa Bwana maishani mwako. Maandiko nasema mkono wa Bwana sio mfupi hata usiweze kuokoa. Tangaza mkono wa Bwana, tangaza mkono wa Bwana, tangaza mkono wa Bwana, tangaza mkono mkuu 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 wa Bwana. Tunatangaza mkono wako Bwana, tunatangaza mkono wako wa ushindi, tunatangaza mkono wako wa ushindi, tunatangaza mkono wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza mkono wako Bwana, tunatangaza mkono wako Bwana. Utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe Mungu wa amani, utukuzwe Mfalme wa amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Watu wa Mungu waseme amina. Sema amina. Amen, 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 amen. Mungu akubariki mpaka hapo katika jina la Yesu. Tunashukuru sana Mungu kwa kutupatia hiyo nafasi katika jina la Yesu. Nichukua nafasi kukukaribisha Tena wiki ijayo tunapoanza tena kipindi kingine, tunapoendelea kuelimishana neno la Mungu na tunapoendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. So tunashukuru sana kwa mtazamaji wetu ambaye umetazama popote ulipo, tunasema asante, tunasema ubarikiwe na uinuliwe na Bwana katika jina la Yesu. Ninaamini mkono wote ulikuwa umekushikilia umekuachilia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka Herode alimkamata Petero na maombi ilimfungulia na akamwachilia. Ninaamini unapoendelea kuomba Bwana anaenda kufanya jambo. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa sana, tunasema umeinuliwa na Bwana kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle PM Simiyu Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, fellowship where everybody is somebody. Nikukaribisha kwa ibada zetu za Jumapili pia tukaweza kubarikiwa pamoja na wewe. Kanisa la Winners linapatikana Kericho Town, nyuma ya Chevrolet Supermarket kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija pale utapata jengo kubwa limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana kwa sababu ya elimu ya Mungu. Lakini kutoka kwetu tunasema uwe na siku ya baraka. Amen. Shika sadaka zako unapokuachilia katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunahusika katika neema ya utoaji, ibada special ya upendo.